Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha maonyesho ya TCU na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Maonyesho ya TCU leo yameingia siku yake ya pili kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, ambako vyuo vikuu vyote nchini Tanzania vimekutana na vinakuja kuonyesha kozi gani wanazotoa, hali kadhalika wanafanya udahili hapa hapa, na si vyuo vikuu vya Tanzania peke yake, pia kuna baadhi ya vyuo vikuu vya nje. Leo katika kipindi chetu naanzia kwenye banda la Global Education Link, kitengo kinachoitwa Find Yourself Career Guides, ambako wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanafundishwa namna ya kujua wakasome kozi gani. Hebu tuingie basi kwenye ile banda la Global tuweze kuona hiyo Find Yourself ikoje na wanafanya nini. Ndani ya banda la Global tuna ofisa mwingine wa Global atanitambulisha jina.
Naitwa Zakia Hussein Nassor, ni mkurugenzi Global Education Link.
Zakia Hussein Nassor. Hivi kweli mnakaa nyinyi tangu mkiingia huku ndani? Kwa sababu naona ni banda linafurika watu mwanzo mwisho.
Kwa kweli tuko busy sana, watu wameitikia kuja kwenye maonyesho. Kwa hiyo tumefurahi kwamba watu wanakuja kupata huduma na kuja kuangalia tuna option gani ambazo tunazitoa katika banda letu.
Na nimeona mmekuwa na mabanda matatu humu ndani. Hili linashughulika na nini? Kwa sababu pale nimeona pameandikwa Career Guide, huku naona baadhi ya university, kule naona sign kubwa ya mikopo. Hapa mnashughulika na nini?
Okay, sisi tuna vyuo vingi ambavyo tunafanya navyo kazi na tunajua, na kwenye banda hili tuna vyuo viwili ambavyo viko hapa, lakini pia tuna vyuo hivi viko pia kwenye programu yetu ya mkopo ambayo mmekuwa mkiisikia. Kwa hiyo tuko pamoja na watu wa mikopo, kwamba mtu akija tukijadiliana naye akaridhika na chuo na program ambazo tunazitoa, basi anaweza kuregister pia akaingia kwenye programu yetu ya mkopo. Na kwa chuo hichi mfano kilicho nyuma yangu hapa kinaitwa RIMT University, ni chuo ambacho kiko India na kinatoa programs kuanzia ngazi ya certificate, diploma, degree pia na first bachelor degree na masters. Na huwezi kuamini kwamba chuo hichi ni chuo chenye quality nzuri, lakini gharama zake za ada ni almost zinalingana na ndani ya nchi. Programs zinaanzia ada ya dola 600, 800, dola 1000. Now you can imagine that fees ni ambayo kwa kiukweli kwa Watanzania ni fees ambayo iko affordable na bado wanakubali kuweza kuzilipa kwa semester, na unaweza pia vile vile ukachukua option ya mkopo kwenye ada hiyo.
Ngoja, ngoja kidogo. Zakia, hebu tuambie kweli. Yaani unakwenda kusoma chuo cha nje kwa ada ya dola 600, ni ada ya chuo kikuu?
Yes, ndio ni nje ya nchi na gharama hiyo ni ada ya chuo kikuu ndio.
Wapenzi watazamaji, haswa wale wanafunzi wa form 6, kuna wazazi wengi wanashindwa kusomesha watoto wao chuo kikuu kwa hoja kwamba kusomesha pia chuo kikuu ni ghali mno. Sasa hapa ndani ya viwanja vya Mnazi Mmoja kwenye banda hili la Global Education Link kuna chuo kikuu chenye heshima kabisa RIMT, kiko huko India. Unaambiwa ada yake ni dola 600, dola 600. Kwa hela ya Kitanzania dola 600 ukikonvert haraka haraka haifiki hata 1,500,000. Sina uhakika kuna vyuo vingapi Tanzania ada kwa mwaka mzima ni chini ya dola, ni chini ya shilingi za Kitanzania 1,500,000. Kwa hiyo watu wanakipataje kichuo, na wazazi ambao wanataka watoto waje wasome hii RIMT University ya India wafanyeje ili wapate fursa hii kwenye hizi siku mbili zilizobakia?
Okay, kwanza kabisa tunawakaribisha wafike hapa kwenye maonyesho au kwenye ofisi zetu. Na program zilizoko hapa nimesema zinaanzia ngazi ya certificate. Kwa hiyo kama una kijana pia aliyemaliza form 4 hakuweza kuendelea form 5 au alikosa nafasi, zipo program za certificate, za diploma, degree tunazo kwa faculty zote za arts, za sayansi, za engineering, I mean uhandisi pia na za afya. Na kwa wale pia wenye interest na programs zinazohusiana na masuala ya kilimo, mifugo, masuala ya fish farming, agriculture, veterinary pharmacy na programs nyingine zipo. Kwenye sekta ya afya ziko kozi za ufamasia, medical lab na nyingine nyingi, biashara, masuala ya accountancy, programs zote zipo. Kwa hiyo muhimu ni kwamba mzazi aje na matokeo, tutaangalia ana qualify program gani katika chuo hichi, and then tunaweza tukamfanyia udahili wa papo kwa hapo. Na admission ni ndani ya masaa 24.
Niko hapa na ofisa mikopo wa Global Education Link, atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Robert Kibona, ni mkurugenzi wa udirishaji wa mikopo katika Global Link Education.
Sasa hebu nieleze Kibona, hii Global na yenyewe inajifanya nayo ni bodi ya mikopo inakopesha wanafunzi wa elimu ya juu mikopo ya vyuo vikuu.
Hapana ndugu mtangazaji, kwa sababu bodi ya mikopo na Global Link ni tofauti kabisa na mikopo ambayo inatolewa na bodi ya mikopo ya wanafunzi. Hii mikopo ambayo inatolewa na Global Link ni kwamba ni mikopo ambayo inatolewa kwa wazazi ambao wameamua kuwapeleka watoto wao nje ya nchi kwa ajili ya kusoma masomo katika vyuo vikuu vya elimu ya juu. Na sisi katika utoaji wa mikopo ni kwamba tunashirikiana na benki la Mwalimu Commercial Bank. Wenyewe ni kwamba katika ushirikiano wetu sisi ni wadhamini wa wazazi ambao wanakopa mikopo kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao, na sasa wenyewe Mwalimu Commercial Bank ndio wanaotoa mikopo kwa hao wazazi wanaofanya.
Hii status ya mikopo ya Global ikoje mpaka sasa?
Ndugu mtangazaji, kumbuka kwamba hii mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wanaosoma vyuo vikuu vya nje ya nchi ilizinduliwa tarehe 13 mwezi huu, yani siku 4 zilizopita. Na kwa baada ya kuzinduliwa tayari tulikuwa tumeshaanza kupokea maombi ya wazazi ambao wanataka mikopo kwa ajili ya watoto wao wanaosoma nje ya nchi, na zaidi ya wazazi 70 wameomba hiyo mikopo, na mchakato wa kufikia maombi yao unaendelea, na mpaka leo tayari wazazi 6 wameshaidhinishiwa mikopo yao, na thamani ya mikopo yenyewe ilikuwa imeidhinishwa ni milioni 24 kwa wazazi wote 6 ambao wanaendelea. Kwa hiyo mchakato bado unaendelea kwa wazazi wengine 70, na tuna imani kwamba baada ya wiki moja wazazi wote 70 watakuwa wameshapata mikopo kwa ajili ya watoto wao.
Jamani, unaomba mkopo wa elimu kwa siku 4 umeshaidhinishwa. Mnawezaje kufanya mambo kwa haraka namna hii?
Kwa sababu tumeamua kuja kitofauti kidogo na mikopo mingine ambayo imezoeleka kwenye taasisi zingine za fedha, na ni kwamba tumeweza hii yote ni kwa sababu tu ya kujipanga, kwamba tunajua mahitaji ya mzazi ni nini, tunajua anachotakiwa kuleta ni nini kwa ajili ya hiyo mikopo, na tayari vitu vyote tumerahisisha na wazazi, kwa sababu tulikuwa tumeshajipanga na tulikuwa tumeshaanza kupata hivyo viambatanisho na mahitaji, na tayari tunapata kwa wakati. Ndio maana mikopo yote inatolewa ndani ya siku 5 tangia mzazi aombe hiyo mikopo.
MMU, the first thing, we are NAAC A grade accredited by NAAC, and the grade is based upon the quality of the studies and all other parameters. MMU has very good paramedical and medicine related courses. We have a big hospital, 1,000 bedded hospital on the campus. So all students who are coming for those medicine related courses, they have good practice. Other courses like engineering, management, humanities, all other courses are very good because we give you practical based approach. Not only theory, it is all practical based approach. And the campus is having all types of facilities. So the student doesn't feel that he doesn't miss home. It is home away from home for him.
Anasema hiki chuo chao cha MMU kinatoa kozi mbalimbali za udaktari, kozi za unesi, kozi za uuguzi na kozi za kuangalia, lakini pia kina jambo moja zuri sana. Udahili unafanywa hapa hapa uwanjani. Lakini lingine unaambiwa mazingira ya kile chuo kinatoa huduma kama za nyumbani. Watanzania mkienda kule hamtajisikia kama mko ugenini, mtajisikia kama mko nyumbani kwa kuhudumiwa vizuri kabisa kama vile uko nyumbani kwako. Tutembelee banda hili la Global, wale ambao wanapenda kwenda kusoma India wakasome kwenye vyuo vizuri kabisa vyenye hadhi ya kimataifa vinavyotoa elimu nzuri ili waje kulisaidia taifa letu kupata maendeleo. Ndio kwenye banda la Global, na kuna mzee mmoja nimekutana naye, ni bahati mzee ninamfahamu kwa sababu hawa ni wale wazee wa enzi za Nyerere. Mzee anaitwa Mzee Mujengi Gwao. Mzee Gwao, kwanza shikamoo mzee.
Marahaba baba, za miaka.
Habari za siku nyingi. Imekuwaje? Manake unajua kwa umri huu mara chache sana kuwaona wazee wanakuja kwenye maonyesho ya vyuo vya wajukuu wao. Sasa
Nilikusikia jana wakati anafungua hii hapa, nilikusikia hapa hapa Global Global, nikasema kesho nitakwenda na wajukuu zangu, ndo nimemleta huyu mdogo
kaja huyu ni mtoto wa nani katika watoto wao?
wa dada yako changa.
I see. Jamani watazamaji, huyu mzee mnaomuona anaitwa Mzee Mujengi Gwao. Mimi Pascal Mayalla kama mnaniona hivi na mafanikio yangu, wakati nasoma primary Oysterbay tulikuwa tunasomea kwake. Ana ndugu yake mmoja anaitwa Mwalimu D, Mungu amweke mahali pema.
Huyo ndo amenipika hivi mpaka nimeiva. Kwa kila nikimwona mzee Gwao naona kwamba huyu ni mzee wetu. Kwa tulikuwa tunasoma pale na kina Daria, madada wakubwa Tina na Dora, alafu sasa kumbe ana mjukuu mkubwa kabisa. Hebu ngoja kidogo. Kaka, jina unaitwa nani?
Naitwa Joel.
Alafu jamani, Joel amefanana na mamake kwa sababu ana sura kabisa karibu kama ya mama. Hebu niambie Joel, unasomea nini?
Mie Joel Misangu.
Joel nani? Joel Misango, unasomea nini?
Hapa nilipo nafuatilia vitu viwili, masuala ya data analysis na pia film.
Wewe umesoma kiwango gani?
Mie nimejifunza mwenyewe kivyangu kwa muda mrefu, nimejiajiri, nikasema sasa hivi ni muda wa kutafuta chuo sasa ili niweze kujiendeleza vizuri.
Imekuwaje sasa unamtembeza babu wakati ulikuwa unatakiwa utembee na mama ama na vijana?
Babu ni rafiki yangu wa karibu sana, kwa hiyo napenda kutembea naye ndio maana.
Jamani, hii ni habari njema sana. Mzee Gwao, sasa kwa sababu wewe ni mzee wa tangu enzi za Nyerere, mmetulea mpaka tumefika hapa, unalipi sasa la kuambia Watanzania wengine kuhusiana na mambo yalivyo na mambo mengine yote kuhusiana na Tanzania yetu kwa kifupi sana?
Mimi nashauri mtu yeyote hivi sasa, tunasema elimu haina mwisho wala haina umri, mradi kichwa kinafanya kazi, hata kama una miaka 100 unaweza kusoma tu vitu unavyotaka kusoma. Maana kusoma kuna kufanya nayo ujisikie na uone raha ya maisha, kwa sababu unaweza kufanya majambo kufuatana na elimu uliyoipata. Unasomea vitu unavyotaka usome uje ufanye, au unavyokutaka kuendelea kuvifanya.
Kwa kumalizia, labda nini siri ya maisha yako marefu? Yaani kwa sababu wazee wengi wa umri kama wako wameshatangulia, wewe unaendelea kupiga na unatembea kabisa na mjukuu wako.
Sasa hiyo tatizo la siku hizi, mimi naishi mchana nakula ugali kama mlenda wa nyumbani huko nakula, kama maziwa mabichi hapo nakula, jioni ndio nakula huo wale mnaopata nyie. Lakini chakula changu mimi mchana ndio hicho, na mboga za kienyeji, mboga za mtaani.
Asante sana.
Na maziwa ya mtindi nasikia kabisa.
Asante sana. Mzee Mujengwi Gwao alikuwa mbunge huyu enzi za Nyerere. Asante sana, yani niko very proud kukuona.
Na
Jamani, mtawasalimia wote wakina Daria.
mimi nimefurahi kukuona. Kumbe umeshakuwa kijana mkubwa sasa, tangu ulipokuona ulipokuwa mdogo pale driving.
Asante sana. Na mimi nina wajukuu.
Na ndio ulinifanya mimi nije jana hapa. Mimi nije hapa nikusikia jana.
Asante sana. Sasa jamani, wale wengine wote ambao mko majumbani, ukivutwa na kipindi kuja kwenye maonyesho, ukifika kwenye hilo banda sema jana nilimuona Pascal Mayalla amenivutia nimekuja, kama mlivyoona mzee Gwao hapa na wale wazee wengine. Jamani, njooni na watoto wetu kwenye maonyesho haya. Watazamaji, kwenye banda hili la Global sio tu linatembelewa na wanafunzi, pia watu wengi wengi wanatembelea, kama hapo unavyomuona. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Severin Mshana.
Severin Mshana, niambie kwenye banda la Global unakuja kufanya nini?
Mimi ni mzazi. Muda huu tunaozungumza kijana wangu ni graduate, amemaliza form 6 St. Anton Sekondari, na bahati nzuri kijana ni mzalendo, amejiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo right now mimi kwa sababu sasa hivi anatumika kujenga taifa, najaribu kuangalia opportunity ambazo anaweza kupata baada ya matokeo ya kidato cha sita kutoka, ili aweze kupata elimu yake inayofuata, kwa maana elimu ya juu.
Wapenzi watazamaji, Severin Mshana ni mmoja wa wazazi wanaojali. Yaani mzazi anayejali ni yule mzazi ambaye atamjali mtoto wake. Mtoto sasa hivi yuko JKT. Wazazi wengine ambao tunaona wako JKT, je, mnawajali? Mmeangalia kwa sababu by the time anakuja kumaliza JKT, muda wa udahili umemalizika. Kwa mtoto atakuja kukaa nyumbani mwaka mzima akakosa vyuo. Sasa mzazi anayejali, hata kama mtoto yuko JKT, mzazi atakuja hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, atatembelea kuangalia vyuo akijua pass grades za mtoto wake zikoje, alafu ataangalia nimpeleke wapi mtoto wangu akapata elimu nzuri aje apate maisha bora. Wapenzi watazamaji, kama nilivyowaambia tangu mwanzo, wazazi wanaojali watawasindikiza watoto wao kwenye maonyesho ya elimu. Hapa kuna mtoto unamuona kabisa kama yuko na mama. Jina unaitwa nani?
Gloria Hosea.
Gloria.
Hosea.
Gloria Hosea, ulikuwa unasoma wapi wewe?
Cosmo Alpha High School.
Alpha High School. Ulikuwa unasomea nini?
AGL.
AGL. Matokeo yako yakoje?
Yapo vizuri.
Yako vizuri. Unataka kuwa nani? Lawyer?
Lawyer.
Every AGL anataka kuwa lawyer. Sasa imekuwaje wewe mtoto wa Alpha umemaliza form 6 bado unakuja na mama huku? Kwa nini?
Mama ndo anajua kuhusu much ya global education, kwa nimeomba mama anisindikize.
Yes.
Jamani, umesema unaitwa nani?
Gloria Hosea.
Gloria Hosea. Jamani wapenzi watazamaji, Gloria Hosea ni mfano mzuri wa wasichana wengine wote. Amesema nimesoma Alpha, nimefanya HGL na pasi nzuri, nataka kwenda kusoma sheria. Kuja huku Mnazi Mmoja, amesema mama ndo anayejua zaidi. Kwa hiyo nimeona nimuombe mama anisindikize. Watoto wa kike, hakuna mtu mwingine ambaye utamwamini zaidi ya wazazi wako. Yaani ina maana mtoto kama huyu kama anamwamini mama ni very hard kudanganywa. Hata akija mtu akamwimbia nyimbo zote Gloria, Gloria atamwambia twende nyumbani kwa mama. Mama Gloria, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Grace H. Mbise.
Ndio, Mama Mbise. Imekuwaje unamsindikiza mtoto binti mkubwa kabisa, wazazi wengine wanamwacha aje mwenyewe, wewe unakuja naye?
Kwa kweli amekuwa very interested kuhusu global education kwa sababu nimeunganisha rafiki zangu wengi. This time akaniambia, mama, pamoja na kwamba nimesha apply Tumaini wapi, lakini bado natamani kwenda Global Education Link nikapate mawili matatu kuhusu kozi zao. Yeah.
Na wewe sasa mama umeacha shughuli zako zote, unamsindikiza binti mkubwa namna hii hapa Global.
Kabisa. Kwa sababu ya kujali, ndo mwanangu pekee wa kike na ndo mtoto wangu wa mwisho, na natamani afikie mahali pazuri, na ndo maana nikaacha kila kitu niweze kumsindikiza.
Asante sana jamani. Mama Mbise amesema pia neno zuri, kilichofanya mama ameacha shughuli zake zote, anamsindikiza mtoto kwa sababu ni mama anajali. Na kiukweli katika hao mabinti wetu, mabinti ni very vulnerable people. Wazazi, kama unamjali vizuri mtoto wa kike, ukionyesha unajali mahitaji yake na unazingatia anataka nini, kuna baadhi ya wanawake wengi wanapotea na kuanguka kwa sababu wazazi hawajali. Kwa hiyo naomba sasa jamani, wale wazazi wengine ambao mnaangalia kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR, kuonyesha kwamba unamjali mtoto wako, ondoka naye, msindikize, njoo naye hapa Mnazi Mmoja, achague kozi na mzazi kuonyesha kwamba hiyo pia na uwezo na nitalipa, ili kumjengea maisha bora na msingi mzuri kwenye maisha yake. Watazamaji, maonyesho haya ya TCU sio tu ni maonyesho peke yake ya kuonyeshea vile vyuo vinafanya nini na mambo ya udahili, pia baadhi ya shule ambazo zinajali hatma ya wanafunzi wake zinaleta wanafunzi wao hapa makundi kwa makundi. Hebu shuhudieni, hawa ni wanafunzi kutoka shule ya Kibiti. Zile shule nyingine ambazo zina A level kwa siku ya kesho na Jumamosi, jamani walimu, haswa zile za bodi, wachukueni vijana wenu waleteni hapa wapate choices za kuchagua. Ofisa wa TCU atanitambulisha tena jina na kutuambia wanafanya nini na wanafunzi hao kundi kubwa hivi mahali hapa kwenye maonyesho ya vyuo vikuu.
Nashukuru sana Mayala. Mimi naitwa Edward Mkaku, ni afisa habari na mahusiano mwandamizi wa Tume ya Vyuo Vikuu. Hawa ni wageni wetu pamoja na wewe, wanatoka Kibiti High School. Wanakuja kwa malengo mawili. La kwanza, kupata wigo wa elimu ya juu huku ukoje, na wamekuja kwenye kipindi cha career guiding na watu wa Global Education Link. Sasa walimu wao wakaona watumie fursa hii kuja kuona kwamba haya mambo ni mazuri hapa.
Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR. Leo nimeingia kwenye banda la ya Catholic University of Health and Allied Sciences, CUHAS. Hebu hiyo tujue hii CUHAS ni nini? Hii imeandikwa CUHAS at Bugando. Kuna muhusika hapa mbele yangu atanitambulisha jina.
Karibuni, mimi naitwa Tandiwe kutoka Chuo Katoliki cha Sayansi za Afya, tuko Bugando, Mwanza. Tunatoa kozi mbalimbali za afya kuanzia ngazi ya diploma, degree, bachelor degree hadi PhD. Na kwa hiyo tunafundisha wauguzi, madaktari wa famasia, technicians katika maabara na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine hiki ndio kile chuo cha udaktari cha Bugando.
Ndio sisi.
Watazamaji na haswa wale wanafunzi wa udaktari, moja ya vyuo vizuri sana vya udaktari ni chuo cha udaktari Bugando. Na vyuo vingi vya udaktari ambavyo ni vizuri vinakuwa na hospitali ya kufundishia watu kiukweli ukweli. Hapa kwenye haya maonyesho mmetuletea nini?
Hapa tumewaletea taarifa mbalimbali kuhusu jinsi ya kuomba udahili kwenye chuo chetu. Tumekuja na kompyuta kwa ajili ya kusaidia wale ambao wanahitaji kuonyesha namna ya kufanya application online, lakini pia tuna machapisho mbalimbali na tuna majarida kwa ajili ya taarifa mbalimbali zinazohusu chuo chetu na shughuli ambazo tunafanya chuoni.
Basi hebu tuwaingize ndani, mnaweza mkaona hayo machapisho, majarida, vipeperushi, hali kadhalika Mnaweza mkaona pale wakionyesha baadhi ya kozi zao, mnaweza mkaona very good display ya prospectus ambayo inapatikana hapa. Na hapa sasa kuna kompyuta naiona, na kuna mhusika atanitambulisha kidogo jina.
Asante, karibuni sana. Kwa majina mi naitwa Bernard Charles Okamo. Tuko kwenye banda la Catholic University ambayo ni chuo cha afya, tunatokea Mwanza Bugando. Ukiingia sasa hivi tuko kwenye maonyesho Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, na ukiingia banda letu liko jirani kabisa na banda la Global Health na banda la Arusha Technical College. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wetu ambao ndio wateja wetu kwa ajili ya kuapply kozi mbalimbali tunazozitoa.
Hizi kompyuta hapa zinafanya nini haswa ndani ya banda, na naona na hii screen?
Hizi kompyuta kwanza zinaonyesha mandhari ya Mwanza ikiwa ni pamoja na chuo. Alafu vile vile tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ambao ndio wateja wetu jinsi ya kuapply kozi mbalimbali online na pamoja na form za kuapply tunawapa wakiwa kwenye banda letu. Kwa hiyo tumebeba vyote hivi kwa ajili ya kutuwezesha kutoa printouts, kwa copy pamoja na kuwasaidia kuapply online.
Basi wapenzi watazamaji wetu, hii ni habari njema sana kwa chuo hiki cha Bugando ambacho ndio CUHAS. Wanafunzi ambao mnataka kusoma udaktari, chuo hiki kinafanya udahili hapa hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, haswa wale ambao wanataka udaktari wa binadamu. Bugando, chuo cha udaktari kinatengeneza madaktari wazuri, lakini kitu kizuri kuhusu Bugando, gharama zao ni nafuu, alafu na namna ya kuingia pia sio ngumu sana kama vile vyuo vingine vya udaktari. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya TCU na PPR. Nimekuja kwenye chuo cha Hubert Kairuki Memorial University, HKMU. Ni moja ya vyuo vyenye heshima kubwa sana hapa nchini. Kwa wale ambao mlikuwa mkifuatilia vile vipindi, kuna wakati walikuwa wanasherehekea miaka zaidi ya 20 ya chuo hiki. Sasa na ofisa wa chuo hiki atanitambulisha jina.
Mimi naitwa Profesa Mgone, ndio Vice Chancellor wa chuo hiki. Hili ni banda letu ambao tunaonyesha vyombo vyetu na masomo yetu kwa wananchi. Kwa kweli kama unavyoona wenyewe hapa ni kwamba banda limependeza na linaonyesha vitu vingi vya elimu. Pia tulikuwa Sabasaba ambapo tulikuwa wa kwanza katika vyuo vyote vya medical schools na pili watatu katika vyuo vyote vya au idara zote zinazotoa elimu pamoja na mambo ya social work. Wa kwanza wakiwa University of Dar es Salaam, wa pili Mzumbe na sisi watatu.
Nimeona kwamba zaidi ya kufundisha hapa pia mmesema mnatoa vipimo vya afya bure, mnapima watu bure.
Hiyo ni kawaida yetu, kila tunapofanya shughuli yetu huwa tuna reach out to the community, huwa tunatoa vipimo bure kama vipimo vya virusi vya ukimwi, kama kupima afya, uzito, kupima kisukari, kupima shinikizo la damu. Hivi tunatoa bure pamoja na kutoa counseling katika magonjwa haya.
Na la mwisho sasa, una wito gani kwa wale prospective students wa kujiunga na Hubert Kairuki Memorial University? Kwa sababu najua shahada zenu zina hadhi na zinaheshimika sana kwenye hizo medical schools.
Ni kweli shahada zetu zina hadhi kubwa sana, na pia tupo katika process ya kuendelea kupanua wigo wetu, kwa vile sasa tunataka kuembark zaidi pia kwenye elimu ya kisasa kwa kutumia teknolojia kama ICT, na tuko mbele katika kuboresha curriculum yetu. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kwa wingi.
Basi jamani, mimi nitawatembeza kidogo ndani ya banda la HKMU, lakini wito natoa kwa sisi wa Tanzania. Watanzania hatuna tabia kwenda kupima afya zetu mpaka tunapoumwa kwenda kwa daktari. Jamani, ili kujijua unaumwa si lazima usubiri mpaka uumwe ndio ukajijue. Nenda tukajipime ujisikie uko fiti, huna tatizo lolote. Kuna watu wanadondoka ghafla ti, kumbe alikuwa anaumwa bila kujua. Sasa Hubert Kairuki Memorial University inatoa vipimo bure hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, njooni tujitokeze. Naingia sasa kwenye hili banda mkiweza kuona watu wanapimwa mbalimbali na kule ndani pia kuna vipimo. Kuna ofisa mbele yangu atanitambulisha.
Kwa jina naitwa Flora Neema Mfikirwa, natokea Kairuki Hospitali na Herbert Kairuki Memorial University.
Hapa mmetuletea nini? Kwa sababu naona mpaka mtu kama mmemlaza kama mgonjwa pale na haya mavitu vitu haya.
Kwa upande wa hospitali tumekuja na vipimo mbalimbali kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kupima uzito, pressure, pia na kwa ajili ya kupima HIV. Kuna ushauri pale pale ndani na kuna daktari yupo ndani kwa ajili ya ushauri na maelezo mbalimbali. Pia tumekuja na demonstration ya vidoli kama inavyoonekana kwa ajili ya kuonyesha kwenye masomo ya nursing kwamba mama mjamzito anapata vipi mimba inavyokuwa ndani, mtoto anakaa namna gani kama inavyoonyesha, mtoto anakuwa amekaa kwa njia gani na anatoka vipi. Hivi vyote ni demonstration zinazotumika pia kwa upimaji wa kansa ya matiti, wanafunzi wanavyofundishwa jinsi ya kupima kansa ya matiti kwenye demonstration ya nursing, na hadi mtoto anapotoka. Hapa inaonyesha ni mtoto akiwa ametoka kwenye tumbo la mama. Na pale umesema kuna midoli, ni moja ya njia ya kuonyesha jinsi gani huduma zetu tunazitoa wanapokuwa hospitali, vitanda vyetu, mgonjwa anavyohudumiwa na care yetu yote kwa ujumla.
Kwenye udaili, nimeambiwa ni ofisa udaili. Hebu jitambulishe jina.
Mimi ninaitwa Janet Mkale na tunasajili wanafunzi madaktari na manesi kwa kutumia vigezo vifuatavyo. Mtu ambaye anataka kusoma udaktari inatakiwa awe na physics D, chemistry C, biology C. Na mtu anayetaka kusoma nursing awe na chemistry C, biology D na physics E. Na pia tunatoa kozi za diploma. Katika diploma tuna kozi moja, kozi ya nursing. Na hii kozi ya nursing inahitaji mtu awe na physics D, chemistry C, biology C. Tunapenda kuwakaribisha Watanzania kuja kujisajili na chuo chetu ambacho kimekuwa cha kwanza hata tulipokuwa katika maonesho ya Sabasaba katika masuala ya kutoa elimu za kiafya. Kwa hiyo wanafunzi wote karibuni, na tunasajili hapa hapa. Yaani hakuna haja ya kwenda chuoni. Hapa hapa tunakusajili.
Kwa kweli mimi ningekuwa ni watu wa marketing wa Albert Kairuki, baada ya kukamata namba ya kwanza Sabasaba, unatoa kabisa mabango makubwa, chuo nambari 1 Tanzania. Na ndio kweli, huo ndio ukweli wenyewe jamani. Hebu tuingie hapo ndani tuone mambo ya vipimo. Watazamaji, nimeingia hapa ndani na kuna vipimo na kuna daktari kabisa na kuna mgonjwa. Bwana, unaitwa nani?
Abasi Mtema.
Abasi, hebu niambie, ulikuwa umekuja kufanya vipimo?
Mimi nimekuja kufanya vipimo.
Na umejuaje wanafanya vipimo hapa?
Katika kupita, yani baada ya kuona tangazo hapo barabarani hapo, ndo nikaingia kuangalia kitu gani kinafanyika. Nimefika kwenye banda hili hapa la Kairuki. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba hapa kuna vipimo vinapimwa ni bure kabisa.
Basi jamani,
Basi nikaona hebu ngoja nijaribu kupima.
Dokta nani?
Naitwa Walter Nyiti.
Hebu tueleze kidogo, inakuwaje mnapima watu bure wakati kupima ni gharama?
Hii ni nani iliyotolewa na serikali ya kupima watu bure, hasa hasa VVU, kwamba kufahamu kwamba kuangalia statistics inaonyesha vipi watu yani ugonjwa huu wa ukimwi umefikia kiwango gani katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali imeona ifanye hili swala liwe bure kwenye hivi vipimo vya VVU ili watu wafahamu afya zao na kuangalia ni jinsi gani wanaweza kusaidika.
Kwa hiyo hapa kwenye viwanja hivi vya Mnazi Mmoja nyinyi mnapima kabisa ukimwi bure.
Ndio kabisa, na kabisa, bure kabisa, na ushauri unatolewa bure kabisa.
Bure kabisa, bure bure. Haya jamani, wakazi wa Dar na vitongoji vyake mnaokuja kwenye maonyesho ya TCU, baada ya kutembelea mabanda yote, wale wanafunzi ambao mnatafuta vyuo, jueni hali zenu. Ukijua hali yako mapema, hata miaka yako ya chuo utaimaliza yote. Usipojua unajikuta mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mchezo umekwisha. Kwa hiyo ni vizuri ukijijua mapema. Hata mimi nitakuja kupima afya yangu, ila sitayatangaza rasmi hadharani matokeo, kwa sababu tunashauriwa tusitangaze rasmi. Na kabla hatujamaliza kipindi hiki cha leo, siku ya pili ya maonyesho ya TCU, nazungumza kidogo na mdhamini mkuu wa vipindi hivi vya maonyesho ya TCU na PPR ambaye ni Global Education Link, mkurugenzi mtendaji Bwana Abdulmalik Mole. Labda Abdulmalik Mole, kwa haraka haraka na kumalizia, unalipi katika maonyesho yako, kwa sababu naona mabanda yako yamefurika kweli kweli?
Kikubwa tu niseme ninawashukuru sana kwanza wazazi, wanafunzi, stakeholder mbalimbali wa elimu, Kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mwitikio mkubwa wa kuja kushiriki katika maonesho haya. Nadhani jana ilikuwa ni siku ya kwanza, maonesho haya yamekuwa na wanafunzi wengi sana, wazazi wengi sana. Leo siku ya pili, kwa kawaida maonesho yoyote siku ya pili unaona watu wanapungua. Leo naona ndio imekuwa watu wengi hata zaidi ya jana, na pamekuwa ni busy non-stop. Nadhani hata wale waliokuwa mbali sasa wameanza kuja. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba mimi nawashukuru. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna mwamko wa Watanzania katika neno elimu, kwa sababu ukijaribu kuangalia matokeo wako juu, vijana wana compete. Nimeshangaa pia hata kuona secondary school vijana wako form 5, form 6, lakini kuna wakuu wa shule baada ya kusikiliza maonesho haya wamebeba wanafunzi, na leo hapa katika maonesho secondary school wanafunzi wa A level wamekuja, na nilibahatika kupata nafasi ya kuongea nao na TCU wakawa wana address kwao. Unawauliza kwa nini wamekuja, wanakuambia tunajua sisi tuko form 6 na sisi ndio wanafunzi graduate tunaotegemewa mwakani. Kwa hiyo kwa sababu tunategemewa, hatusubiri mpaka kipindi hicho, tumekuja kuchukua nafasi na kujua taratibu ili basi itakapofika kipindi hicho tuwe tuna right decision. Kwa hiyo mimi niseme bado tuna siku mbili zimebaki, kwa maana ya almost siku tatu, kwa kesho mpaka siku ya Ijumaa mosi. Basi mimi ninawaomba Watanzania tuendelee kuhudhuria ama kuja kwa wingi katika maonesho haya, na wewe ambaye umekuja mara moja usione kwamba mara moja hiyo ndio umepata. Mabanda hapa yako zaidi ya mabanda almost 90 100 na kitu. Kwa nini usiendelee kuja? Yawezekana ulikava laini moja, huja cover laini nyingine. Inawezekana ni kweli umepata ulichokuwa unakifikiri. Njoo endelea kupata taarifa ya baadhi ya vitu vingine. Inawezekana ukapata mawazo mengine na uka make right decision. Kwa mimi kama Global Education Link sina cha kusema Mr. Pasco, kwa sababu kama nimewaomba Watanzania na wamefika, sasa nina nini cha kuongea zaidi ya kusema asante? Kwa asanteni sana na endeleeni kuendelea kuja katika maonesho haya. Baada ya maonyesho haya nimeona kuna umuhimu mkubwa, tutaangalia kama watu wataendelea kuja mpaka mwisho siku ya Jumamosi. Inawezekana kati ya Ijumaa tukatangaza maonesho mengine yatakayoanza siku ya Jumatatu. Lengo ni lazima vijana wa Kitanzania na wazazi ifikie hatua wanapata kitu wanachokihitaji. Karibuni sana.
Na kwa maneno mazuri ya mkurugenzi wa Global Education Link Bwana Abdulmalik Molel ambaye ndo mdhamini wa vipindi hivi, mimi kama mtayarishaji wa vipindi hivi na mtangazaji natoa wito tu kwenu wapenzi watazamaji, haswa walimu wa shule za sekondari zenye A level, kwa siku ya kesho Ijumaa, mkiweza mwaruhusu mapema kidogo wanafunzi wenu wa A level waje hapa, na wale ambao hawatapata ruhusa basi Jumamosi waje. Tukutane tena basi hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha maonyesho ya TCU na PPR. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.